Mwanahasbidioni Haji Manara ametangaza kugairi ama kuachana na safari ambayo alikuwa tayari ameshaianzisha akiwa ni yeye pamoja na familia yake. Na of course alikuwa ametangaza kwenda kula bata kama sehemu ya mapumziko ya kumaliza mwaka, of course, na kuanza pia mwaka mpya 2023. Na yote haya yamesababishwa na DiamondPlatnumz, na ameandika ujumbe mrefu ambao mimi baada ya kukutana nao nimelazimika kuja kuusoma kwa ajili yako ili uweze kuwa sehemu ya wale watu ambao pia watakuwa wametambua kile ambacho kinaendelea. Kwa upande wa Haji Manara na vyote alivyoviandika, naomba niupeleke kwenye hii story kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kupitia akaunti yake ya Instagram, Haji Manara ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: wakati tukielekea Qatar kwenye World Cup, Nasibu aliniambia kuhusu show yake kubwa ya funga mwaka pale Ramada ambayo itafanyika tarehe 31 Disemba 2022, na angetamani niwe sehemu ya watakaohudhuria. Nikamwambia, bro, I'm sorry, sitokuwepo cause nitakuwa likizo ya mwisho wa mwaka mimi pamoja na familia yangu. Lakini pia Haji Manara aliendelea kuzungumzia hili jambo kwa kusema kuwa, lakini kwa vibe hii ambayo ninaiona, vibe ambayo pia mwana Hasbiri ndio naiona, sina budi kukatiza livu yangu na kuja kucheza Chitaki siku hiyo. Do? Hana budi kukatiza safari yake na kuja kucheza Chitaki siku hiyo. Baadaye Haji Manara akasema kwamba jamaa, kwa sababu huwa hapigi hovyo hovyo show za Dar es Salaam, so itakuwa show kubwa kupita zote nchini kwa mwaka huu. Ninakosaje kwa mfano Bugatti? Nitarudi tarehe 31 mchana, kisha tarehe 1 Januari nitarudi tena Europe kuendelea na likizo. Sure, hii ndiyo maana ya neno Bugatti. Yes, huyu siyo top artist wa mwaka huu pekee, bali ndio top artist of all the time wa Tanzania. Period. NB, by the way, when a dominance speak, the underdogs should remain silent. Akamaliza hivyo Haji Manara. Baadaye wakaja watu wengi kucomment, na miongoni mwa watu ambao alipata nafasi ya kuweza kuja pia hapa kuachia comment yake alikuwa ni DiamondPlatnumz, ambaye alikuja akasema Eli Bugatti mzee wa Madagazei, akaachia alama ya kombe, akaachia alama ya namba 8 na akaachia alama ya King. Hivyo ndivyo anavyomaliza Mwana Hasbilion. Okay, sawa. Baada ya Konde kumalizana naye, baada ya kumaliza ile project ya kwanza, kulikuwa na project nyingine ambayo mliendelea nao maybe na Konde ama msanii mwingine?
Wasanii wengine nimefanya kazi na wasanii wengine toka nimefanya kazi na Konde, sijapata nafasi ya kufanya naye tena kazi, ila na wish siku moja, cause ni msanii ambaye ni kwa East Africa ni msanii wangu pendwa, yani ni my favorite artist.
Eh bwana.
Yeah.
Sio kwa Tanzania tu, kwa Afrika Mashariki.
Yeah, ikiwezekana worldwide.
Oh. Mwanahasbilion ni kumekucha ananiambia ikiwezekana worldwide ni msanii ambaye anafanya vizuri. Oh, okay. Sawa. Tukiachana na haya mengine yanayoendelea mitandaoni, kwa nini yeye ni your favorite artist worldwide na sio East Africa tu?
Anafanya kazi nzuri. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Anafanya kazi nzuri, afu zinaonekana pia. Ana nyimbo nzuri. Kweli?
Kweli. Okay, sawa. Umesikiliza albamu yake? Ameachia pia album juzi usiku.
Sana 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 nimeisikiliza sana, ni kwa sababu ni my favorite, so ilinibidi tu nisikilize sana.
Na kuna nyimbo pia nazielewa, nazipenda. My Way. Naipenda.
My Way.
Yeah.
Eh bwana. Umetwanga zote ama tumesikiliza My Way zaidi?
Ah, nimetwanga zote. Kuna Deka mule, kuna My Best Friend, kuna Ameloa, kuna Nitaubeba.
Kweli? Yeah.
Nyingi nyingi nyingi.
Zote tumesikiliza. My Way umependa nini pale?
Ah, yule jamaa anaimba maisha, sijui nikwambia anaimba yani haimbi kama biashara wanavyoimba watu wengine, yani anaimba maisha, anaimba kitu ambacho kipo uhalisia, yani ni mtu fulani kama wa Nigeria fulani hivi.
Eh bwana. Wa Nigeria tena, sio wa East Africa wala TZ.
Yani sio atizi kabisa. Yeah, yani ni ameweza.
Kitu gani ambacho nje ya yeye kuweza unajikuta tu unakipenda na kinakuongezea nguvu ya kuendelea kumpenda Konde?
Kutokukata tamaa, hajakata tamaa. Ingekuwa ni mtu mwingine, sinaona kama kina nani yule alitoka Wasafi.
Rich Mavoko.
Yeah. Lakini amepambana, ameaswa, afu yeye ni jeshi la mtu mmoja, ndio maana anajiita jeshi.
Yes, yeah.
Ametoboa mpaka alipofika. Ni sasa hivi wasanii wakubwa kwa Tanzania yupo. Kwa hiyo ni lazima akupe kitu fulani hivi, yani utakuwa una. Alafu ametokea maisha ambayo sio ya level fulani, ametokea mbali. Kwa hiyo the way anavyotuelezea ndo tunajikuta namkubali.
Sema kama nadupiga na umetokea mbali.
Mimi nimetokea mbali sana kwenye maisha haya ya kawaida.
Sio kama umetokea hapa kati.
Sio matajiri, yani nimetokea kwenye familia fulani ya level ya kawaida tu yani. Sio kwamba hatuwezi kula sijui nini chakula. Sio tajiri, sio maskini, katikati.
Nakumbuka uliniambia kwamba hautishwi na range.
Na nini?
Na range.
Yeah, sitishwi na range. Kwa nini nitishwe? Wakati mimi mwenyewe msichana.
Okay, poa. Kwa sasa hivi kwa Tanzania kuna mambo mengi yanaendelea by the way. Nimekukuta Tanga na mwanazimia ambao unatazama, ninapiga hii story kutokea Tanga. Moja kwa moja hii ni Tanga. Na Mlela Queen napiga naye story kutokea Tanga. Umefika fikaje Tanga?
Tanga ni kama sijui nikwambieje, nimefika Tanga kwa kupitia video ya Mainda.
Ah, okay.
Yeah, so wameniona kwenye video wakanitafuta. Unaweza ukawepo kwenye uzinduzi wa hoteli yetu nini na nini, tukaongea malipo hivyo, ikabidi nije.
Mainda ni video ya Lody Music.
Yeah.
Hii ya juzi. Lord amesababisha mpaka mashavu.
Yani amesababisha kwa kweli, asante kwake. Yeah.
Kuna watu wanahisi labda mnavyokuwa mnaonekana kwenye videos huwa ni shofu nyingi, mnapenda kuonekana tu. Sizungumzii wewe kwa ujumla wake, mnapenda kuonekana na sio kutengeneza mpunga, kutengeneza mshiko.
No, inategemea. Kuna mwingine anaweza kafanya, unajua anaweza kafanya labda video ili aonekane, labda ili mpeleke sehemu fulani. Yeah, labda kama mtu anaweza kaambiwa kuna video ya Harmonize. Ah, mimi hata nisipolipwa it's okay. Kwa akionekana kule kuna sehemu itampeleka, lakini sio kwa wengine wadogo wadogo. Kwa mkubwa unaweza kufanya hata bure.
Bwana.
Yeah.
Kama ni mkubwa sana. Kwa mfano Wizkid amesema sasa Mlela wa Queen, mimi najua unalipwaga na Konde, lakini mimi nimependa na budget imekataa. Nahitaji ionekane kwenye video yangu. Wizkid. Unafanyaje?
We Wizkid hawezi bana kusema hivyo, ana hela. Ana mpunga wa kutosha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.